Leo nataka kuongea juu ya funguo saba za baraka. Somebody say amen. Funguo saba za baraka. Nimesema sitaongea juu ya leaders. Leo nataka kuongea kitu tofauti kidogo. Funguo saba ambaye Kristo aliyefanyia kazi tukazipokea katika maisha yetu. A seven keys ya baraka. Somebody say amen. Nataka kwanza tuangalie katika kitabu kia Revelation sura yake ni ya 12 peke yake. Na wewe naweza kutuma uanjie mstari wa kwanza wa Revelation 5 na ili ukuje mpaka 12 na ili upate kuelewa kile nataka kuongea kabisa. Lakini mimi nataka kuongea juu ya mstari wa 12 wa Revelation sura yake ni ya 12. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyochinjwa kupokea heshima, jambo la kwanza, na utajiri, jambo la pili, na hekima, jambo la tatu, na nguvu, jambo la nne, na heshima, jambo la nne, na utukufu na baraka, jambo la tano. Somebody say amen. Leo nataka hii mambo yote ambaye nataka kuongeleza siku ya leo, nataka kuonesha ya kwamba yale mambo Kristo alituletea katika maisha yetu. Hii ni wakati ule ambao Biblia inasema malaika toka mbinguni walilia wakauliza, kwa maana wanakiona kitabu fulani ambaye kiko pale kando na kinekosa mtu wa kukifungua. Somebody say amen. Kitabu fulani ambaye kinekosa mtu wa kukifungua. Malaika mbinguni wakalia wakisema, ni nani awezaye kukifungua kitabu hiki? Ama tuanjie pale. Siro. Hebu enda anjia mstari wa kwanza uteremke mpaka hapa na ili watu wasike ni nini na wafundisha. Somebody say amen.
Amen.
Ningesema tu yote pale, lakini wacha kwanza nitufanye pale. Mstari wa kwanza.
Ufunuo 5 mstari wa kwanza.
Ehe.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Ehe. Ehe. Aha.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ehe. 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 Ehe.
4. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ehe.
5. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Aha.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
Aha. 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 Aha.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambaye ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Aha. Aha. Aha.
7. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Aha. Aha.
Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Mhm. Aha.
9.
9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamuinulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wakamiliki juu ya nchi.
Mhm. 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 Aha. Aha. Aha.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika Wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Mstari wa 12 wakisemaje? Bwana asifiwe. Hapo ndipo nilipo. Sikuwa nataka twende kule chini sana, lakini nikaona huenda ikawa mtu mwingine hata understand nataka kuongea juu ya nini. Somebody say amen. Lakini message yangu mimi inahusu funguo 7 za baraka ambaye Kristo aliyetukombolea tangu mwanzo na sasa tukakabidhiwa kwa utukufu wa jina la Bwana. Somebody say amen. Hizi funguo 7 ni gani? Jambo la kwanza, Biblia ikatuambia kwamba wakisema kwa sauti kuu, wanasemaje? Astahili mwana kondoo aliyochinjwa kupokea heshima. That means jambo la kwanza, astahili yeye ambaye aliyochinjwa kupokea heshima. Kwa hivyo ni kumaanisha Kristo alitukombolea heshima. Unaweza kusema amen? Kristo alitukombolea heshima. Alitukombolea heshima kwa njia gani? Alitukombolea heshima kwa damu yake mwenyewe, ambaye Biblia inasema kwamba ni damu ya mwana kondoo isiyokuwa na mawaa. Alinikobolea heshima. Ijapokuwa nilionekana mtu asiyefaa. Mimi nikijaribu kukumbuka maisha yangu, ninaelewa kile Biblia inavyosema sasa hivi. Nikikumbuka yale maisha nimekuwa naye tangu kuzaliwa na yale mambo nilikutana naye kabla nipokee Kristo, ninaelewa Biblia inaongea nini ikisema ya kwamba astahili yeye kupokea, yani yeye mwenyewe Kristo, kulipoangaliwa mbinguni yote. Na unajua mbinguni, hebu niseme kwa watu wa Mungu, mbinguni ni kubwa kuliko dunia. Sijui kama unaelewa kwa hivyo. Mbinguni ni kubwa kuliko dunia. Nini kinayetujulisha vizuri mbinguni ni kubwa kuliko duniani? Ni kwa sababu Biblia inasema mwili wa Mungu huko heaven, lakini hapa duniani ni miguu pekee. Somebody say amen. Kumaanisha mbinguni ni kubwa kuliko dunia yote mahali ipo. Lakini Biblia inasema ya kwamba kukatafutwa mtu yoyote wakifungua kitabu fulani ambaye kilikuwa kimewekwa tangu Adamu. Kwa maana tangu Adamu, hiki kitabu cha heshima Adamu alikuwa ananyang'anywa wakati alivuja amri ya Mungu. Somebody say amen. Maana Biblia inasema ya kwamba Adamu alikuwa amepewa utawala kiasi ya kwamba angetawala kila kitu ambacho kilikuwa Eden. Biblia inasema ya kwamba angekula matunda ya vitu vyote, angepea majina yote wanyama wote wa baharini, nchi kavu. Yani alikuwa amepewa uwezo fulani wa kuelewa na kuunderstand katika maisha yake. Somebody say amen. Na kwa wakati alipofukuzwa Edeni kwa kuvuja amri, aliachwa akiwa ana ile uwezo ambaye Mungu aliyempatia. Na ndio sasa ule uwezo wa Adamu na Hawa ambaye waliyenyang'anywa na Mungu ilikuja yote ikakuja ikakujwa ikawekwa, kukagojewa Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu. Uga amen. Na ndio sasa hapa Biblia inasema kwamba anastahili yeye kupokea heshima. Hiyo heshima mtu anaweza kupokea kwa njia gani? Leo natasoma vitabu kadhaa kadhaa. Anaweza kupokea kwa njia gani? Nataka tuende katika kitabu cha John, sura yake ni ya kwanza mstari wa 12. Kila mmoja alipewa uweza wa kupokea nguvu katika duniani. Kuna uweza uliopeanwa, na sijui kama watu wako tayari kupokea ule uweza hapa duniani. Somebody say amen.